Wakati dalili za mvua zikiendelea kuonekana katika maeneo kadhaa nchini, wakazi wa Tandale mkoa wa Dar es Salaam, hususan wanaoishi karibu na Mto Ng'ombe, wamesema kwa sasa wanalala usingizi mnono bila msongo wa mawazo kutokana na serikali kukarabati kingo za mto huo ambao awali ulikuwa ukiwaletea msongo mkubwa wa mawazo pindi mvua zinaponyesha. Wakiongea na EATV, wakazi hao wameishukuru serikali na kusema kwamba kwa sasa ni wajibu wa wananchi kuutunza mto huo, kwani kuna baadhi ya ambao wameanza kutupa taka hovyo, hali inayoweza kuharibu ufanisi wa mto huo.
Usingizi unapatikana mzuri tu, tofauti na mwanzo. Maendeleo baada ya serikali kujitolea kurekebisha mto huu, sasa hivi tena hamna maafa ya mafuriko, hakuna tena. Tangia urekebishwe mpaka leo hali shwari.
Changamoto ambayo bado tuseme tunayo, swala la usafi. Bado tunaona ukitazama hata kule unaona bado kuna mchanga kwa usafishaji, hatujui kama manispaa au taasisi husika itusaidie kwenye usafi.
Huu mto ni mpana na ni mkubwa. Sasa na hii mitaa ambayo tunaishi karibu na huu mto kuna makazi ya watu. Labda maboresho ambayo yangefanyika kama ingewezekana, serikali wangeweka ukingo wa ukuta kama ile ambayo ipo kwenye mwendo kasi, hata wa mita 1 kutoka chini kuja juu, ili kuzuia athari kwa watoto kudumbukia wakati wa mafuriko au hizi nyakati za kawaida.